Mungu ametupa neno la unabii mwaka huu kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 35 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hebu nisomee kabla sijaendelea. Isomee.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu na madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Ndiyo. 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 Ulipomkimbia nani?
Esau ndugu yako.
Esau. Ndiyo.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
mjisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, siku ya shida yangu, Ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea.
Ndiyo. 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 Yeye aliyenisikia siku ya nini? Ya shida yangu. Ndiyo. Ndiyo.
Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote,
Wakaondoa miungu migeni yote wakampa nani?
yote Yakobo, iliyokuwa mikononi mwao, na pete zilizokuwa masikioni mwao.
Yakobo. Ndiyo. Iliyokuwa mikononi mwao, Na pete zilizokuwa masikioni mwao.
Naye Yakobo akazificha chini ya mwamori
Naye Yakobo akazificha chini ya mwamori Ulioko Shekemu.
ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji
Wakashika njia. Hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka,
iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo.
Mupe Yesu makofi. Wanaoijua historia ya Yakobo, Yakobo alikuwa pacha na Esau, walikuwa ni mapacha, lakini unabii ulitoka kwamba mkubwa atamtumikia mdogo, na neno la Mungu likafanyika hivyo, likazalisha mazingira yote ya mkubwa kumtumikia mdogo. Neno la Mungu likitoka linasababishaga mazingira ya lenyewe kutimiza. Likamfanya Esau awe mwindaji, na siku moja akakosa nini? Mawindo, akawa na njaa. Na likamfanya Yakobo ajifunze kupika nyumbani chakula. Hilo ndo neno la Mungu likiingia ndani uwaga linabadilisha mwelekeo na taratibu za maisha yako ili kusudi uende kwenye hatima. Kwa sababu Mungu alijua kwamba one day Esau atakuwa na njaa na atauza birthright yake kwa sababu ya dengu. Kwa hiyo alimfanya Yakobo akae na mama yake ajue viungo vya dengu na kujua testi ya kaka yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ilipofika na njaa, Yakobo akamwambia, pana, sikupi, niuzie haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo Yakobo alinunua baraka kwa kazi yake. Sijui kama unanielewa. Alinunua baraka kwa sababu aliwekeza kwenye ujuzi. Ndio maana hakuna mafanikio ya rahisi au ya bure. You have to pay the price. I'm going to teach you today. Baraka ya Yakobo haikupatikana hivyo. Alijifunza kupika kwa miaka mingi, aliwekeza katika ujuzi, na ilipofika mtu ana njaa, alipika chakula kwa kutumia investment ya time ya kujifunza kupika, halafu akauza chakula kile akapata birthright. Na ndipo alipokimbia, kwa sababu Esau alikasirika akataka kumuua, akakimbilia kwa Labani mjomba wake sehemu za Syria. Umenelewa? Sehemu za wapi? Za Syria, kwa sababu Ibrahim alikuwa anakaa Syria. Ndio Mungu akamwambia toka katika nchi yako, nenda mahala nitakapokuonyesha. Alipofika kule Syria, alifanya kazi ya mke wake wa kwanza kwa miaka 7 na mke wa pili kwa miaka mingapi? Miaka 7, miaka 14 na miaka 6 kwa sababu ya mali zake. Kwa hiyo toto ilikuwa ni miaka 20. Na ilipofika pale, na ujira wake ulibadilishwa mara ngapi? Mara 10. Na ilipofika wakati Mungu akamwambia sasa toka, nenda mahala ambapo uliniwekea nguzo mafuta ili kusudi ukaniabudu, maana wakati umefika. Wakati wa Mungu ukifika, hata kama haujaomba, sauti ya Mungu itakuja kukutoa mahala ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini unatakiwa kuwa mahala sahihi kwa wakati sahihi. Ukiwa mahala ambapo sio sahihi, utakosa muujiza wako. Yakobo akaondoka. To cut story short, Labani akataka kumrudisha, lakini Mungu akamuonya kwa ndoto akasema, jihadhari nafsi yako, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Wakati wa Mungu ukifika, Mungu atafumba vinywa vya maadui zako kabla hawajakusemesha. Mungu atafumba magonjwa kabla hayajasema. Mungu ataziba midomo ya umaskini kabla haijasema. Maana wakati wa Mungu ukifika, hakuna kucompromise, hakuna mtu anaweza kukurudisha nyuma, maana upako unakuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Miaka 20 imekwisha. Nao Yakobo anadhani anarudi nyumbani akakae, kwamba nitaangalia lini mambo ya nyumbani kwangu. Anamwambia Laban, miaka 20 hii nataka nikapumzike, nataka nikae na mimi nile angalau pension yangu. Anapodhani hivyo kwamba anaenda kula pension, kumbe wakati wa kazi ya Mungu ndio umefika wa kufanywa upya. Sijui kama unanielewa. Unapofika mahala unakata tamaa, unasema hii imekuwaje? Kumbe Mungu ndo wakati wake wa kukufanya upya, uanze kuenjoy maisha katika jina la Yesu. Sijui kama unanielewa. Yakobo ameondoka, anasema bana, mimi nikatulie nyumbani kwetu, nimekimbia zamani. Kumbe amesahau alikuwa na covenant, alikuwa na agano. Alimimina nguzo ile mafuta, akasema, e Mungu, ukinirudisha salama na umenifanikisha hapa nilipomimina mafuta, nitakutolea fungu la 10. Hallelujah. Unajua kuna ahadi nyingi umezisema na umezisahau, leo utazikumbuka kwa jina la Yesu, maana wakati wako umefika. Oh, hallelujah. Kuna mambo mengi umemwambia Mungu, ulimwomba Mungu, Mungu ukinitoa hapa nitafanya hivi, Mungu ukinifanikisha nitafanya hivi. Mungu ananiambia mambo yote uliyoyaomba kwa miaka iliyopita na uliyoyasahau, Mungu anayaleta kwako na utayaona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareta. Maana wakati wa maombi yako kujibiwa ni mwaka 2019, ni mwaka wako wa baraka. Hata kama ulisahau, Mungu atakukumbusha katika jina la Yesu. Atakukumbusha uliniomba 1 2 3 4. Maana Mungu akamwambia Yakobo, rudi kule ulikoniwekea nguzo ukamimina mafuta. Yakobo alikuwa amesahau. Yeye anasema nitaangalia lini mambo ya nyumbani kwangu. Yamkini uliomba hata gorofa umesahau. Mungu anasema atakukumbusha uliniomba gorofa. Gorofa lako linakuja kwa jina la Yesu. Sijui uliniomba mtaji na umepigika kwa miaka 20, umechoka, ukasema Mungu hajasahau. Maombi yanakaaga kwenye bank account ya Mungu. Ikishaiva lazima akupe interest. No matter what you are going through today, the time has come, you are going to receive your miracle. You don't have to give up. Sasa Mungu akaniambia, umetoa unabii kweli, but you have to teach people now. Wafundishe sasa, kwa sababu ukitoa unabii kuna jinsi sasa ya kuishi maisha ya kumiliki nini? Baraka zako. Maana ukishangilia neno hili utakuwa una miss the point. Maana hata wana wa Israeli wote sio matajiri. Kuna wana wa Israeli maskini. Kuna wana wa Israeli wanaokoma. Sio lakini kuna wana wa Israeli watumwa. Ukiliacha neno la Mungu unaweza ukaokoka lakini ukawa mtumwa ndani ya wokovu.